On the microphone it's your girl official Rose D, wananiita hivyo na inakuwa kinyamwezi sana. Na leo tunadondokea katika story ambayo inamhusisha mwanadada Hamisa Mobetto. E bana, wadau wa soka wamshushia lawama baada ya Aziz Ki kufukuzwa Wydad Casablanca. Mambo mekaje? Tudondoke kule Morocco, kunako klabu ya Wydad Athletic nchini Morocco ambayo inatajwa kuwa katika mpango wa kumuondoa kiungo Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji aliyewahi kung'ara sana katika klabu ya Dar es Salaam Africans kabla ya kujiunga na mabingwa hao wa Afrika ya Kaskazini. Taarifa zinazoendelea kuzungumzwa zinaeleza kuwa uongozi wa Wydad haujaridhishwa kabisa na kiwango cha mchezaji huyo tangu atue ndani ya kikosi hicho, hali ambayo inachochea mawazo ya kumruhusu kuondoka mapema kabisa kuliko ilivyokuwa imetarajiwa. Naam, Stephane Aziz Ki alijiunga na Wydad Casablanca akiwa na matarajio makubwa sana kutokana na wasifu wake, uzoefu wake katika soka la Afrika pamoja na uwezo wake wa kuchezesha mpira kwa ubunifu mkubwa mno. Na akiwa Dar es Salaam Young Africans, Aziz Ki alionekana kuwa mmoja wa viungo bora sana katika ligi, akisaidia timu yake kwa mabao, pasi za mwisho na udhibiti wa mchezo. Na hata hivyo, mambo yameonekana kubadilika alipotua Morocco, ambapo ameshindwa kabisa kuendana na kasi, ushindani na mahitaji ya kiufundi ya klabu ya Wydad. Na klabu hiyo inatajwa kutokuwa na subra tena, hasa ikizingatiwa malengo makubwa waliokuwa nayo katika mashindano ya ndani na ya kimataifa. Mashabiki wamekuwa pia wakionyesha hali ya kutojiridhisha na mchango wa mchezaji huyo, wakiamini kuwa bado hajafikia kilele cha kiwango kilichokuwa kinatarajiwa kutoka kwake. So pressure kutoka kwa mashabiki pamoja na tathmini ya benchi la ufundi imeonekana kuchangia kwa kiasi kikubwa sana mwelekeo wa uamuzi wa klabu hiyo. Inaelezwa kuwa Wydad Casablanca walikuwa tayari katika mazungumzo ya awali na klabu ya El Ittihad ya Libya ili kuweze kuwa na uwezekano wa kumwachia Aziz Ki, lakini mchakato huo haukufika hatua ya mwisho. Sasa sababu kubwa inayotajwa ni kuingilia kati kwa kocha wa MC Alger Rhulani Mokwena ambaye ndiye aliyependekeza usajili wa Aziz Ki wakati akiwa Wydad Casablanca nchini Morocco. Lakini pia kocha huyo ambaye sasa anaongoza MC Alger alionyesha nia ya dhati kabisa ya kumchukua tena mchezaji huyo na kumpa nafasi mpya ndani ya mfumo wake wa sasa. Na kwa Aziz Ki mwenyewe kuondoka Wydad kunaweza kuwa pigo kisaikolojia, lakini pia ni fursa ya kujijenga upya. Soka lina changamoto nyingi sana na si kila mchezaji hufanikiwa mara moja anapobadilisha mazingira. Kurudi kufanya kazi na kocha anayemfahamu vizuri kunaweza kumsaidia pia kurejesha kujiamini na kiwango chake bora kabisa. Lakini mara tu baada ya taarifa hizo za mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Aziz Ki kufukuzwa Wydad Casablanca, wadau wa soka wamemvaa msichana mrembo kwelikweli kutoka Tanzania Hamisa Mobetto na kuanza kumshushia lawama kwamba inawezekana yote hayo kayataka yeye, maana toka Aziz Ki ameingia kwenye mahusiano na Hamisa basi amekuwa busy sana akimuwaza, na hata mazoezi alikuwa mvivu, na hata alivyokuwa Tanzania alionekana hivyo. Kwa hiyo huenda hata Morocco alikuwa busy na mrembo wake, maana mara kadhaa pia tumemwona Hamisa Mobetto amekuwa akiondoka nchini Tanzania na kufly basi na kumfuata kule Aziz Ki aliko Morocco. Lakini pia wadau wamemtuhumu Hamisa kuwa ni mshirikina, ndio maana pia hata kiwango cha Aziz Ki kimekuwa kikishuka mara kwa mara toka yupo hapa nchini Tanzania. E bana, mtazamaji wetu, hayo ndio ambayo yamejiri. Hayo ndio maneno ambayo yamekuwa yakitumwa moja kwa moja kule kwa mrembo Hamisa Mobetto kwamba amekuwa ni sababu pia ya mume wake kudrop katika swala zima la kimpira mpaka kupelekea kufukuzwa kule katika klabu ya soka Wydad nchini Morocco kwa sababu ya mambo kama haya. Bana, tunaarifiwa kwamba soka halitaki mzaa kwa sababu Aziz Ki amekuwa akigombaniwa na wanawake wawili, Hamisa Mobetto lakini pia mrembo Vanessa. So pia huenda inapelekea kupata anguko, maana hatujui kila mtu kati ya Hamisa Mobetto au Vanessa wamekuwa akifanya nini kwa Aziz Ki kwenye ugomvi wao. So huenda nayo pia imekuwa ni sababu ya Aziz Ki kupata mikosi. Sasa nini pengine maoni yako mtazamaji wetu, mfuatiliaji wa Bio Media, unaamini kuanguka kwa Stephane Aziz Ki kunatokana na Hamisa Mobetto kumloga kama ambavyo wadau wanadai? Unaenda kuandika maoni yako moja kwa moja, nikwambie next video tutaweza kupitia kwa uzuri kabisa. Hapo umeweza kuenjoy. Salia nasi kwa update mbalimbali. Mimi ni Official Rose D na uwe na wakati mwema.